Siku ya tarehe 29 mwezi huu wa 7 mwaka 2021 tulikuwa tunasubiri tukio kubwa kabisa la kusomwa ama kwa kutolewa kwa hukumu ya kesi ya mchezaji Bernard Morrison aliyekuwa na madai dhidi ya klabu ya soka ya Yanga. Kuna issue hapo inaendelea ambapo leo rasmi kesi ilikuwa ishafanyika. Kwa taarifa tulizozipata kutoka kwenye ndani za ndani ya klabu ni kwamba kesi hiyo ishasomwa moja kwa moja, na wanakuambia hivi, kesi ya Yanga na Morrison imeisha na hukumu itasomwa tarehe 14 mwezi wa 8. Kama unavyoona hapo, kesi imeisha na hukumu itasomwa tarehe 14 mwezi wa 8, manake baada ya wiki mbili basi hukumu ndo itatoka rasmi, lakini kesi mpaka hivi sasa imeisha. Je, nani kwenda kushinda kesi hiyo? Bado utata ni ule ule, mambo yanazidi kuwa magumu kwelikweli, haieleweki nani anaweza kuwa kupata nafasi zaidi, yani kwa yeye anaweza kashinda kesi hiyo. Kila mtu ana imani kwamba yeye ana uwezo wa kufanya vizuri katika kesi hiyo, kwamba Yanga ana imani kwamba mchezaji huyo bwana Bernard Morrison yeye ni mchezaji wao halali, lakini pia club yeye mwenyewe Bernard Morrison anaamini kwamba hana mkataba na klabu hiyo ya soka Yanga. Ni kesi ilianza muda mrefu kwelikweli, ambapo mpaka hivi sasa mambo yanazidi kuwa magumu. Lakini kumbuka Engineer Hersi Said alishathibitisha kwamba na kudai Bernard Morrison alisaini mkataba wa miaka miwili mbele yake yeye mwenyewe bwana Engineer Hersi Said. Kwa hiyo hawana uhakika na mchezaji huyo ni wa klabu ya soka ya Yanga. Lakini sasa pia baada ya kutoa taarifa hiyo, mchambuzi huyu anaitwa Privaldinho, yeye ambapo Haji Sunday Manara huyu aliyekuwa msemaji wa klabu ya soka Simba akaja akasema hivi, mdogo wangu Priva, hii kesi haiishi, naona kila kukicha inapigwa kalenda tu. Anasema hivi, hata mkojo wa Firauni uliisha bro, hebu Watanzania waambiwe ukweli bana, wewe na kuaminia dogo. Alimaliza hivyo bwana Haji Sunday Manara. Manake kesi imekuwa ikirushwa kweli kweli. Leo hapo mbele mara tarehe ngapi? Tarehe 14 ndio hukumu itasomwa, lakini kesi imeisha. Je, unadhani majibu yapi yatatokea? Tusubiri tarehe 14 ndio majibu kamili yatakuja kutoka. Ni issue nzito kati ya klabu ya soka Yanga na mchezaji wao Bernard Morrison ambao wao wanadai hivyo. Una chochote cha kusema? Shuka kwenye comment hapo chini, ila usahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Thanks for watching.